Naam, kuelekea wiki ya Simba ama kilele cha siku ya Simba Day Agosti 6 mwaka 2019. Leo hii klabu ya Simba imefanya ziara kwa kutembelea wadhamini wake wote, na safari hii wamekuja Azam TV ambao ni miongoni mwa wadhamini wa klabu ya Simba. Kwenye viwanjani leo hii kama kawaida, siku ya Ijumaa tunakwenda kuangalia ziara nzima ya klabu ya Simba kunako Azam TV, lakini pia tazungumza na viongozi kuelekea siku ya Simba Day pamoja na wachezaji, watuambie tu wamejiandaa vipi kuelekea siku ya Simba Day, lakini pia kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sisi tunafurahi sana kuwapokea leo wachezaji wa Simba, wale wapya na wale ambao wanaendelea kuitumikia klabu ya Simba. Lakini pia tuchukue nafasi hii kama Azam kwanza kuwapongeza sana kwa msimu mzuri ambao umekuwa nao katika awamu iliyopita. Ni msimu ambao klabu imekuwa na chachu kubwa sana katika mpira wa Tanzania, imeweza kuwa na mafanikio makubwa, lakini si tu hivyo, kuweza kuipeperusha vizuri bendera ya Afrika Mashariki katika soka la kimataifa. Tunategemea huo moto wa klabu utaendelea hivyo hivyo, na kwa kweli usajili ambao umefanyika safari hii ni usajili wa viwango. Nilikuwa nazungumza na Haji, anasema ile kauli mbiu inasema iga iga ufe next level. Kwa hiyo tunaamini iga ufe next level kwa klabu ya Simba haitakuwa tu katika kauli mbiu ya wiki ya Simba, lakini itakuwa ni iga ufe next level pia katika michuano mbalimbali ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia katika michuano ya kimataifa ambayo mnakwenda kushiriki. Tumeambiwa kwamba mnakwenda kuanzia katika hatua za makundi, na imani mwalimu pamoja na dawati la ufundi Kitambi na timu yote wamejipanga vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba Simba wanapata ushindi na hatimaye kuendelea kuitia Tanzania katika ramani ya mpira wa kimataifa. Sisi haya ndiyo matumaini yetu na tamaa kubwa kuona mkifanya hivyo. Kwa hivyo sisi kwanza tunafurahi mmekuja leo kwa kweli, timu nzima tumefurahi kuwaona. Tunawakaribisha sana kwa moyo mkunjufu, mjisikie mko nyumbani. Hapa ndiyo Azam, the home of soccer, the home of football, the home of everything when you talk about football. So feel at home, karibuni sana muweze kujisikia huru na mtapata nafasi ya kutembea kuweza kuwaona wataalamu wanafanya kazi wapi, wale ambao wanarusha mpira, lakini pia mtapata nafasi ya kuweza kuwauliza maswali ambayo mtajisikia mnataka kuuliza. Kwa hivyo si tu mnatembea, pia ni nafasi ya ninyi kama wanasoka leo kujifunza. Inawezekana siku nyingine Chama baada ya kumaliza kufanya mpira akaamua kuja kuwa pundit, au Kakolanya akasema bana, mimi nimechoka, sitaki mpira, nataka kwenda kuwa pundit. Leo mtaona hao mapundit wanafanya kazi vipi na mambo yakoje. Hapa tuna studio za radio, pia tuna studio za television, tuna studio pekee ya michezo na tuna studio pekee kubwa ya news ambayo ni state of art katika upande huu wa ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati. Karibuni sana, tunasema iga ufe, Simba next level. Karibuni Azam.
Haya bwana, huyo ni mkurugenzi wa uzalishaji wa Azam TV Yahaya Mohamed akitoa introduction ama utangulizi, akiwakaribisha wachezaji wa klabu ya Simba wajisikie wako nyumbani, kama ambavyo Simba wanasema iga ufe, this is next level, basi pia hata Azam TV inasema iga ufe, this is next level. Wachezaji wa Simba watatembelea maeneo mbalimbali kuangalia kile ambacho kinafanywa na Azam TV, watajifunza mengi, na kwa wale ambao baadaye watahitaji kuwa wachambuzi, Rashidi, baadaye utahitaji kuwa mchambuzi eh?
Mungu akipenda.
Eh. Sasa kama kuongea kwenyewe unaona aibu namna hii, utaweza kweli kuwa mchambuzi?
Ah, mimi nitakuwa nani wa commentator, sio mchambuzi.
Commentator.
Eh.
Ndio hiyo hiyo, lakini hapo tofauti ni lugha tu.
Hiyo.
Eh.
Eh.
Haya bwana, huyo ni mmoja kati ya makomenteta wa baadaye. Mambo vipi?
Fresh.
Unajisikiaje kuwa Simba Sports? Unajisikiaje kuwa Tanzania?
Nafurahia kujiunga na mabingwa.
Eh.
Nimekuja hapa ili niweze mimi na wachezaji wangu ili kusaidiana tuendelee kuwa mabingwa.
Unajisikiaje kujiunga tena na Meddie Kagere? Ulikuwa naye Gor.
Kweli ni mchezaji nimekuwa naye Gor karibu msimu miwili. Tumekuwa na msimu mzuri akiwa Gor. Bado sasa nafurahia kuja hapa Simba na tena kumpata. Najua ni striker amekuwa akifunga mabao. Najua namuombea aendelee na hiyo kazi, na pia mimi nikipata hiyo nafasi nadhania nitaweza pia mimi kujitahidi.
Atmosphere ya soka la Tanzania umeionaje? Ligi bado haijaanza, lakini ile amsha amsha yake ile umeiona kuna tofauti yote na Kenya?
Nasema kweli hapa Tanzania ukiangalia, ukiongea mambo ya mafans kweli wanapenda huu mchezo hapa Tanzania. Wanafurahia sana wachezaji wao, matimu zao. Kitu ambacho ni tofauti pale nyumbani. Pale nyumbani ndio ipo hivyo, lakini si zaidi kama hapa Tanzania. Na ni kitu ambacho kimefanya nikafeel niko nyumbani na nafurahia sana.
Yote kwa yote, nawaahidi nini wana Simba?
Mimi nadhani ya Simba wana malengo hii mwaka, wana malengo yao kwenye klabu. Sisi kama wachezaji kazi yetu ni kuthibitisha hiyo malengo tumeyafikisha, na nadhania tutakuwa na msimu mzuri na nahopa tutafika level nyingine ya juu.
Kwa upande wa Yanga kule kuna mlinda mlango ambaye naamini unamfahamu, Shikalo. Unadhani anaweza kuwa kikwazo kwenu?
Nasema Shikalo ni mchezaji na namheshimu, tumekuwa naye kwenye taifa, tucheza naye bado ligi moja pale nyumbani. So mimi nadhania yeye atakuwa ako kwenye Yanga akifanya kazi yake. Mimi ni kwamba Simba anafanya kazi yangu. So tukoje tu tupatane, na ndio hiyo. Hapa ndipo kwa timu ya mabingwa na najua tutashinda hadi tukipatana nao.
Asante sana. Huyo ni Francis Kahata, mmoja kati ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Simba msimu huu akitoka Gor Mahia ya Kenya. Mohamed Hussein Tshabalala, mambo vipi?
Poa kwema kabisa.
Bana, kwema? Mambo yanaendaje?
Fresh alhamdulillah.
Unajisikiaje kwanza kuja hapa leo Azam TV?
Najisikia vizuri kikweli. Nafurahi kuja tena kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa mara ya tatu ya.
Tunaelekea kwenye msimu mpya Mohamed Hussein, Simba mmejipanga panga vipi?
Tumejipanga vizuri sababu tulikuwa katika pre-season na maandalizi yameenda vizuri. Kwa hiyo watu tuwasubirie waone ambacho tumejiandaa nacho.
Ushindani mkali unaukabili hivi sasa baada ya kuongezeka kwa Gadiel Michael Mbaga. Unajipanga vipi kuhakikisha kwamba pamoja na yeye mnasaidiana kuisaidia Simba?
Hilo ndo la muhimu. Siku zote ni kuangalia kwamba manufaa kwanza kwa klabu. Yeyote atakayepata nafasi acheze kwa ajili ya klabu. Yeah.
Asante sana.
Karibisha na tuko pamoja sababu ndugu yangu ambaye tumetoka mbali sana.
Asante sana. Bana, kuna jezi imekabidhiwa hapa kwa DOP. Ni vizuri jezi mpya ama uzi mpya kabisa wa klabu ya Simba ambao umezinduliwa siku ya jana na ukiwa na saini ya wachezaji mbali mbali. Naona kanda hapa saini za wachezaji wengi ambao wamesajiliwa Simba msimu huu. Uzi wake umekabidhiwa hapa Azam TV na utawekwa kwa ajili ya kumbukumbu. Sasa ziara imeanza, tuelekee Azam Sports 2 ambako wameelekea huko wachezaji baadhi yao kwa ajili ya kuonyeshwa ama kuangalia kile ambacho kinafanyika ndani ya studio hiyo ambayo ni studio maalum kabisa ya michezo. Karibu, hii ni Viwanjani leo special kabisa tukitazama ziara ya klabu ya Simba. Sasa tumeingia studio 2. Unaweza kusema hapa ni nyumbani kwa sisi watu wa michezo. Vipindi vyote vya michezo vinafanyika hapa, uchambuzi na nini na kila kitu, mipango yote inafanyika hapa, kipenga na nini hivyo, yani dakika 90 viwanjani, tiki taka. Kwa hiyo wakuu wa benchi la ufundi la Simba wametembelea studio 2. Madam Happy, labda waambie kuhusiana na studio hii.
We call this a studio too. It's a studio for all our sports production, whether it's live programs or recorded one. And this studio mostly is used for TPL productions. We do all the build-up, all the analysis, and all the associate program with the TPL. So it's meant for sports. We also do other sports program like Kurasa za Mwisho, Sport AM, Tiki Taka, Kipenga, Wednesday night. You know Kipenga. Wednesday night and any sports related content, we do it from here. As I said before, sometimes if we have a big production, we also use Studio One, the News and Current Affairs studio, because there are some features we can get only in that studio. But most of the things we do it here. Like he was talking about the Kipenga cha Mwisho program. We do the Kipenga cha Mwisho from the screen.
It seems you are very interested with Kipenga. What make it you to be such interested?
It's very important because like kind of things bring something very up to date for the football. So they give everything like details, who is giving football up to date. So I'm really love this kind of program, and Mr. Kazi, he's animated very, very well this program. So I love it. So I'm really appreciate that. I'm really excited to see the screen too. So it's fantastic. You know, this is a kind of a program and the touching screen is like high level. So we see it in Premier League in England. So I think Azam TV is the first one who can do this in Middle East of Africa. So congratulations for that.
To Othman Kazi, what he should improve in Kipenga?
He improved a lot of things because he showed a lot of flaws, a lot of details who couldn't see it in the simple match, you know. So it's fantastic for the line, for the analysis video. When I mean video analysis, I mean the passes, the everything about the players. So and the kind of things can give really big general idea about the different players, different tactically, different thing of football. So I think this kind of thing they will improve the TPL.
Thank you very much Othman Kazi, shavu hilo na la Kipenga. Vipindi viko vingi Azam TV vya michezo. Tuambie Shilton, kipi wewe unakifuatilia sana?
Bwana, kile kipindi nilikuwa naongea mimi, kipindi gani kile? Eh? Kinaitwa Yes, Sports AM.
Sports AM.
Ya, huwa nakaa pale nikiwa naona watu wa zamani wanazungumza zungumza maneno yao, wanafurahia sana.
Okay.
Kwa sababu wengine huwa wanatoa point ambazo kwa mimi wanaona watu wakizifuatilia zinaweza zikatusaidia vile vile.
Ushauri kwa mtayarishaji wa kipindi hicho kwa maana ya Mahmud bin Zuberi ni upi ili kuboresha kipindi chake?
Na mimi nafikiri bado yuko vizuri kuendelea kutafuta watu wa zamani, asichoke, aendelee tu kutafuta watu wa zamani ili wawe wanatupa vitu vizuri vilivyokuwa vinatokea, pengine vitawasaidia vijana wetu wa sasa. Yeah.
Asante sana bana. Ziara ya bado anahitaji sana kuangalia kuhusiana na touch screen. Yes, here is where Osman Kazi stand and he touches the screen and the presenter normally stand over there. So anything from Kipenga is from here.
Hapo baadaye atakuwa Ivona Kamuntu, yule ndio director wa News and Current Affairs, yani ile idara ya habari na matukio yanaendelea, yule ndio na mkurugenzi wa hiyo kurugenzi. Raymond Nyamihula ni mtangazaji pia ni mtayarishaji. Rahabu Fred ni mtangazaji pia ni mtayarishaji, na huyu ni Fatma Almas Nyangasa, naye ni mtangazaji pia ni mtayarishaji. Kikao kinaendelea. Kwa hiyo hii ndio newsroom. Hapa ni watu wa news, lakini mtakuta huku na ndo wanaandaa, mnaona sana eh? Ya hii idara ya sports, watayarishaji, watangazaji na watu wengine wote wako humu ndani. Ni sura ambazo zinaonekana sana. Sasa nahodha utawatambulisha watu wako kwa watu wa humu ndani, lakini bila shaka nadhani wote wanawajua.
Tuanze na dada hapa, wachezaji wa Simba wangependa kukufahamu.
Naam, naitwa Sports Lady Timzo Karugina na ndani ya Sports kwa Azam TV tuko wanawake wawili, nadhani wote wanatujua, na mwenzangu Kichuna Fatma. Kichuna.
Haya bwana. Wangependa kukufahamu.
Karibuni sana. Mi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, ni mtangazaji hapa, mtayarishaji wa vipindi na miongoni mwa vipindi ninavyovitayarisha ni Simba TV. Kwa chochote mnachofanya kwenye social media, kazi yangu ni kuiba na kutumia kwenye kama content ya kipindi.
Ndemla nauliza umeolewa?
Ndemla ananijua sana.
Nionekane sana wa Simba TV mwaka huu.
Sasa kizuri ambacho mnakuwa mnatusaidia, yani au sio kutusaidia tu, kwa sababu yani kipindi kama Simba TV ni kipindi ambacho kinahusu wachezaji na timu. Sasa mara kadhaa yani nyinyi ushirikiano wenu ndio utafanya mashabiki wenu wawaone. Yani lakini sasa kama mkiwa mna ugumu hamtaki, manake mashabiki wenu hawaoni. Kuna Rabi hapo mnaweza mkawa mna rekodi naye, tunafanya naye kwa kazi kwa karibu. Kamera yake hii hapo inafanya, lakini pia kama umeanza kujua Kiswahili kidogo, karibuni. Karibuni.
Haya bwana, hao wametembelea studio za michezo ambazo mshike mshike pamoja na vipindi mbalimbali vya sports vinazalishwa hapa.
Ndemla, Saidi Hamis Ndemla. Kiungo. Ali Salim. Goalkeeper.
Kennedy, ingizo jipya kutoka Singida United. Miraji Athmani kutoka Lipuli, ingizo jipya. Anasema na alikuwaga Simba, sema amerejea. Mtoto amerejea nyumbani. Anafahamika. Mwamba Lusaka. Triple C. Yoto.
Anything? Haya bana. Bana Mshirima, labda ungependa kuambia kitu wachezaji wa Simba, karibu.
Yaani kwa kweli ni wakati mgumu sana kwangu mimi kuzungumza chochote kwa sababu mimi ni neutral. Mimi sio Simba, mimi sio Yanga, siko kokote. Ila huwa nashabikia mpira pale tu unapochezwa, naangalia nani kacheza vizuri, nani kajitahidi, nani anahitaji kuongeza nguvu na kadhalika. Nachotaka kuambia discipline. Discipline. Tunashabikia hizi timu za nje, oh, wako hivi, wako vizuri, lakini nidhamu. Wakati wa mazoezi fika kwa wakati. Mna kambi, kaa kambini. Kwa sababu ndio ajira yenu hiyo. Ndio ajira hiyo. Kwa mimi kikubwa ninachotaka kuambia nidhamu katika mchezo. Kwa sababu mchezo wenyewe huo ndio ajira. Ni kama vile sisi tunavyosisitiza nidhamu katika nini? Kazi. Asanteni.
Maneno ya busara kabisa.
Pambaneni, tunawategemea. Acha Yanga wapige mdomo, sisi yetu kazi tu, na wataisoma Simba Day. Namna hiyo. Umesikia Fatma? Sio ungeongea tu.
Fatma hata akosi neno.
Sawa, mimi nasema Simba ni timu nzuri na mnafanya vizuri, lakini Yanga ni timu nzuri zaidi kwangu. Kwa hiyo nawaombea kila laheri, fanyeni, ongezeni bidii, mpira ni dakika 90, iga ufe na mengineo yanakuwaga pembeni kwenye dakika 90. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima muhakikishe kwamba mna perform vizuri na matokeo yenu yanakuwa mazuri.
Mimi nawatakia kila laheri, napenda soka safi. That's it.
Na soka safi utalipata Simba. Haya, tunahama eneo hili la news, tunakwenda kuangalia maeneo mengine ambayo yanapatikana hapa ndani ya Azam TV. Haya bwana, hii ni idara ya online, wamekuja kutembelea kuangalia mipango ambavyo inafanyika. Goli likifungwa linakatwa, linatiwa kwenye Instagram, watu wana like, wana comment hivyo yani. Kwa hiyo kazi nzima inafanyika kwenye chumba hiki hapa. Tunahama hapa
HD ndio yeye ana control, mwenzake yule pale Bwana Maziku, na hii huku timu ya sinema zetu na Azam One yako kile Kiingereza kule, Vingereza vingi viko huku na Azam One.
Wakati wao wakijiandaa kuingia chumba hiki cha creative department, wataalamu hawa wa masuala ya graphics, mabunifu bunifu, hebu tukajiunge na kundi jingine ambalo hili lina benchi la ufundi. Yuko Patrick Aussems pale, mtaalam, kocha mkuu Patrick Aussems pamoja na wasaidizi wake wote wa benchi la ufundi wakiongozwa na Madam Happy Sidoweka wakiangalia maeneo mbalimbali. Aussems, coach, do you watch your movie?
Yes. You know, it's sometimes, yes. Sometimes when it's in English, it's okay. When it is Swahili, I don't understand. So, but to be honest, it's really interesting to come to see how a television is working. So no, it's a good thing. It's a good thing.
Are you impressive?
Yes, yes, because we know that Azam TV is the biggest television in Tanzania, and it's really professional. So yeah. Big congratulations to all of you for making this good job. Yes.
Thank you very much. Tutazungumza naye mengine ya kiufundi kabisa baadaye, lakini kwa sasa tunaangalia tu yale kuhusiana na ziara. Meneja bana, kwema?
Tunashukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Kwema kabisa.
Habari ya Sauzi?
Salama kabisa.
Naona umeng'ang'aa. Sauzi haidanganyi.
Maepo fruits na vegetables.
Sema na majani ulikuwa unakula kama mbuzi bwana. Huyu ndugu yangu alikuwa laki majani, lakini tumefika Sauzi na shangaa kila leo anakula saladi huyu.
Haya bwana, hili ni kundi nyingine ambalo liko benchi la ufundi. Wananyewe wakitembelea maeneo mbalimbali. Katikati hapa nikasikia unaondoka, sijui ilikuwaje kwaje, hebu tuambie.
Juma.
Majungu tu ya watu bwana. Si unajua watu hatutakiani mema bwana. Mimi nipo kama unavyoniona hapa, tumekuja nimetembelea ofisi zetu za zamani hapa basi.
Ziara inaendelea na sasa tuko Studio 1 kwa ajili ya taarifa ya habari pamoja na current affair, na tukiwa hapa Baran Kamarada Mhuza ndiye ambaye anaongoza jahazi hili.
Teleprompter we are using for to read the news or any program. There is some words goes through from downwards to upwards. Then you can, if you are looking to the news reader, you can imagine he can straight look at you, but it's not looking at you, but he's looking at that screen, and that is called a teleprompter.
Ajili ya taarifa habari tu. Habari tu. Pale RC Lounge. Yeah, na kule sports kule trumpet. Okay.
Okay, how are you?
I'm good.
How do you feel to meet again Francis Kahata?
Always footballers are travelers and they are tourists, so anytime you can meet any friend you've been missing for a long time.
Wanaonyeshwa namna taarifa ya habari inavyosomwa.
Wakati huo huo wiki ya Simba. So Rashid Juma, you may read them. Unaweza kusoma. Si unaweza fanya kama kule dubbing na kutembezea hii.
Inshallah.
Haya, anza kusoma.
Taratibu taratibu ila eh. Kumlazi. Wakati huo huo, wiki ya Simba kuelekea kilele cha siku ya Simba Agosti 6 mwaka huu, wanachama na mashabiki wameombwa kujitokeza kuchangia damu na wagonjwa katika vituo viwili vilivyopangwa jijini Dar es Salaam.
Safi.
Rashid, unachelewa, unachelewa.
Ni Studio 1 hiyo, ziara imekamilika namna hiyo, ikikamilishwa na taarifa ya habari ambayo imesomwa na Rashid Juma. Anaonekana ni msomaji mzuri. Anaweza akaamua kuachana na kandanda akajikita kwenye usomaji wa taarifa ya habari. Na hapa ndo kwenye mitambo ambapo matangazo yanakwenda hewani, na sasa tunaelekea Studio 2. Tumerejea tena kwa mara nyingine Studio 2, ama studio maalum kabisa ya michezo. Eneo hili kwa Haji ni maarufu sana. Ameshafika sana. Haji, mambo vipi?
Safi, mambo bomba.
Kwema kabisa. Umerejea, naweza kusema hivyo kwa sababu si mgeni hapa. Tuambie kuhusiana na ziara hii.
Ziara hii tumeamua kuwatembelea wadhamini wetu na tumeona miongoni mwa wadhamini wetu ambao kusema kweli tumekuwa nao bega kwa bega kwa msimu mzima uliopita na misimu yote toka tumeingia nao mkataba ni Azam TV. Neno langu wanasema kila siku, sijui mpira wetu ungekuwa wapi bila Azam, na sijui Simba hii ya sasa ingekuwa wapi bila Azam TV. Mmetupa coverage ya kutosha, mmetangaza habari zetu, mmezionyesha mechi zetu zote. Na kwa kweli tumekuwa tukiitumia vizuri sana Azam TV kuwafikia washabiki na wanachama wetu. Hatuna kuwalipa zaidi ya, na kwa sababu sio siri kwamba Azam TV ni kituo bora pengine kupita vyote East Africa kwa hivi sasa, kwa maana ya mitambo, kwa maana ya uzalishaji, kwa maana ya hata presenters waliopo Azam TV sasa hivi ni katika level nyingine. Kwa hiyo sisi kama Simba, kama sehemu ya wadhamini, tumeona tuje kuwashukuru wadhamini wetu, lakini na kujifunza. Yako mengi ambayo wachezaji hawajui wakati mwingine zile shots zinapatikana vipi, hawajui namna gani ambavyo watu wanaweza wakafanya marejeo ya picha. Kwa leo watajifunza na watajua kumbe nikipiga hii hawa watu wanaweza wakafanya hivi ikatokea shot hii. Kwa hiyo tumewapa fursa hiyo wachezaji wetu wajifunze, na katika wiki ya Simba, kwa hiyo lazima waje. Tumetembelea sehemu nyingine na tutaendelea ziara hii kesho na kesho kutwa kutembelea maeneo tofauti tofauti katika kukamilisha ile wiki ya Simba kabla ya siku yenyewe ambayo 60,000 watu 60,000 watakuwepo pale uwanja wa Taifa.
Ziara ya Simba ndani ya Azam TV inakamilika hivyo kwa kuonyesha kombe lao kwa Azam TV ambao ndio wadhamini kwenye haki za matangazo. Beno Kakolanya, mambo vipi bwana? Umeliona lile kombe pale?
Nimeliona.
Una kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba lile kombe linabaki Msimbazi.
Hilo nalijua, naingia na inabidi nifanye shughuli kweli kweli. Yeah.
Sawa, umekuja Simba Beno, kamata kombe likutia hamasa, likutia hamasa. Unasema?
Limtie nguvu, tuendelee kulibakisha. Shika kombe mwanangu.
Haya bwana Beno, tuambie umekuja Simba, upinzani unaonaje? Kuna Tanzania One pale ya Aishi Manula, lakini pia kuna Chipukizi Salim. Unazungumziaje upinzani ndani ya Simba?
Kwanza nasema kwanza napenda kusema kwanza ni ushindani mzuri kwa sababu pia nimekuta mtu ambaye ameanza muda mrefu Aishi Manula. Kwanza kwa mimi nahitaji kufanya kazi na pia siwezi kusema mimi nitajicommit moja kwa moja kucheza kwa sababu mwalimu ndo anajua nani anaweza akacheza mechi hii, nani asicheze mechi hii, lakini yote kwa yote mwalimu ndo anamwachia, lakini mimi nitapambana mpaka mwisho.
Naam, wakati Simba wakifanya ziara hapa Azam TV, watani wao wa jadi Yanga wao leo walikuwa na shughuli kubwa kabisa, shughuli ya uzinduzi wa jezi kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa hebu tukaungane nao tuangalie tu jezi mpya na kile ambacho kimezungumzwa kuhusiana na jezi hizo.
Tupo imara na tena tupo makini kupeperusha bendera njano kijani.
Naomba lights, naomba lights. Watu waone brand. Yes. Kwa bahati nzuri kama tunavyotazama upande wa kulia, bila kubadilisha nature ya rangi na bila kukengeuka misingi DJ, bila kukengeuka misingi ya rangi ya club, Dar es Salaam yote, dunia yote sasa itaanza kutumia jezi ile pale ambayo ni ya nyumbani kwa Yanga, upande wa kulia kijani. Mwenyekiti, naomba uinamishe. Asante. Mwenyekiti, sogea mbele tafadhali. Tuko live kupitia Azam Sports HD na wote wengine ambao wako live na kupitia Clouds TV. Yes, hii ndio jezi ya Yanga kwa msimu 2019 2020. Ndiyo jezi halisi. Hakuna janja janja kwenye hii. Mzigo ukipita barcode inapita ambayo tititi bwana toka nje. Na kwa wale ambao hamjui, utakapokuja hata uwanjani ukivaa jezi janja janja unaambiwa, ukaambiwa kaa pembeni. Buy original, be original with the GSM. Na tafadhali Engineer Hersi sogea mbele, na hii ndio itakuwa ya ugenini, away wenyewe tunaita. Away mechi zote za Yanga zitavaliwa jezi yenye style hiyo na muonekano huo. Na namna ambavyo hebu kadri nikionyesha zile breathing features zile. Uhalisia. Bwana unazoom mzigo huu. Umeuzoom mzigo. Ni halisi, huwezi kukopi. Unless otherwise pale ambapo Yanga watakupa nafasi ya wewe kuwa ni mwanachama wao katika distribution. Na namna ambavyo kwa pembeni huku features ilivyo inakupa uhemaji. Jezi inatakiwa iheme. Jezi isiwe kama mateso, umevaa jezi ukifika barabarani mzigo jasho linashuka. Hiyo sio jezi ya Yanga. Na pia ukitaka ujue kabisa ni mfumo kabisa wa kwamba hata lile jasho lako likitoka liwe linanukia nukia, ipo. Na uzuri wa jezi hizi pia vile vile ni kutoka chapa bora ya wazawa. Na hata ukiangalia chapa jinsi ilivyo, sio ya ujanja ujanja. Ni chapa ambayo itaweza kumruhusu mtu mwenye kipato cha chini, cha kati mpaka cha juu kuweza kununua. Na sasa hivi ninapozungumza, yoyote aliyekuwepo maduka ya GSM popote Tanzania, hususan Dar es Salaam, Mlimani City, nadhani Msasani na Pugu, Pugu Mall na Msasani Mall tayari zimeshafunguliwa kule kama tulivyozindua, na wao wameshafungua pazia la kuuza jezi ya Yanga.
Lakini wallahi jinsi ilivyo, kama mngekuwa mnauza hapa, mimi hata 500,000 ningenunua hii moja, na niko tayari hata kutoa 500,000 nikapata saizi yangu. Tena hizi za manjano ndo nazipenda sana hizi. Wallahi mimi navaa medium nafikiri, sijui medium au large sijui.
Lakini nitanunua hii kwa shilingi 500,000 kwa sababu kuipa heshima, na naamini sitaziona tena kwenye miti, nitaziona kwenye maduka ya GSM. Watanzania tuisupport Young Africans, wamefanya jambo kubwa, na hata jezi zenyewe ukiziangalia, mimi nishai kuona jezi nyingi sana. Antonio alikuwa na hata hii lebo yake hii ni hatari. Wallahi Watanzania, kama kuna kitu cha kuisupport Young Africans, sasa tuisupport Young Africans kwenye jambo hili. Imeonyesha mfano na naamini kabisa klabu nyingine nazo zitaweza kufata mfano huu wa kuiga jinsi Young Africans walivyofanya ili klabu zenyewe ziweze zikafaidika. Hongereni sana viongozi wa Young Africans, na najua kuna tatizo kidogo la kwenye nembo itarekebishwa, lakini hivi ilivyo yenyewe inapendeza. Na mimi sijui mtaniuzia hii ama ipi, sijui.
Hapa hapa.
Hapa hapa
Na nataka uinunue hiyo jezi kwa shilingi 500,000.
500,000, sijui kama ninazo zote, lakini zilizoko mfukoni nabakisha shilingi 5,000 tu, nitazihesabu zilizoko mfukoni.
Sawa. Hesabu. Haya, sawa. Sawa. Hizo ni 460,000. Na kama if you don't believe me, ngoja hesabu.
9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
200 hiyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 300,000 hizo. Natoa 300,000, watanidai 200,000.
300,000 eh? 200,000 nitaifuata mwenyewe nyumbani. Naam.
Mimi hata mtajaribu hata hapo nyuma, sijali, ili mpate size yangu.
Size yake? Naam. Na kwa niaba ya SportPesa na mwanachama, nadhani wewe ni mwanachama, achana.
Tena mimi nishakuwa rais bwana.
Yaani nasema nadhani ni mwanachama hai. Unaweza ukawa rais lakini ukawa si mwanachama hai.
Basi itakuwa sio rahisi.
Ndio mteja wa kwanza kuweza kutufungulia manunuzi ya jezi zetu kwa msimu 2000 kwa shilingi 500,000. Au upige mzigo. Basi azunguke kwa nyuma upige mzigo arudi. Naam. Yupo mnunuzi namba 2 ambaye ni nani?
Bwana usini.
Asante.
Asante, asante sana. Na mimi ni muunge mkono rais wetu mstaafu wa klabu ya Yanga ambaye ni mkurugenzi wa uendeshaji wa SportPesa, wadhamini wetu wakuu, na mimi namuunga mkono kwa 500,000 kununua jezi namba 2. Lucas Mashauri.
Lucas Mashauri, asante sana. Mwanachama hai wa Yanga na shabiki wa Yanga kweli kweli, na ni mnunuzi wa jezi. Kanunua kwa bei gani jamani? 500,000 eh? Asante sana. Mpaka sasa hivi jezi namba 2 imeuzika eh? Asante. Hapa hapa tu mbona. Nani mwingine? Eh? Wanunuzi wa kwanza hawa rasmi. Wache wapige picha jamani, wapigeni picha. Historia ndo zinajengwa namna hii. Jezi namba 3 imenunuliwa na shabiki kwa shilingi 50,000. Atataka ya away nadhani eh? Au unapendezea nyumbani eh? Hicho ndo chuma wewe. Sasa unazingatia rangi. Panda juu, panda juu. Na mwenyekiti wa kamati ya hamasa naye anataka kuongea. Asante. Mama wa viporo huyo. Wanafuata. Shuka chini. Haya.
Yanga oye! Yanga oye! Kwa niaba ya wenzetu kamati ya hamasa ambao tumekimbizana, Junior njoo hapa bwana. Unanunua kwa shilingi ngapi? Huyu bwana tumekesha naye humu ndani. Sema.
500,000.
Haya, Junior 500,000.
Wewe alijeje? Ah, nipewe, naweza kuondoka iondoke.
Kuna watu ambao tumekesha nao hapa.
Ya rangi hii.
Arafat, njoo hapa.
Ya rangi hii. Ya rangi njano.
Unanunua kwa shilingi ngapi?
Na mimi nitanunua kwa 500,000.
500,000. Mimi naitwa Dr. David Ruhago na mimi nitanunua 500,000. Lakini niseme neno moja ama mawili. Yameshasemwa lakini naongezea. Mwenyekiti, kwa ruhusa yako.
Tunaomba sana wanachama na wapenzi wa Yanga tuje tuujaze uwanja. Tiketi zinauzwa na Selcom. Mahali popote ulipo, mtu yeyote wa Selcom unapata tiketi yako. Usikubali kununua tiketi mkononi. Hata huyo huyo wa Selcom asikuuzie mkononi, atoe kwenye mashine. Ukitoa mkononi itakula kwako. Kingine, jezi hizi mnazoziona nunua kwa authorized dealer ambao ni GSM. Asanteni sana.
Nilikuwa nikizungumza na mwenyekiti wa hamasa, ni mambo ambayo kusema kweli yametufanya SportPesa tujisikie fahari kubwa sana kuwa pamoja na Young Africans. Kwa sababu gani? Ukiondoa mahusiano yetu ya kimkataba katika masuala mazima yanayohusiana na football, utaona kwamba kitendo cha Young Africans kuanzisha wiki hii ambayo inajulikana SportPesa wiki ya wananchi, kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika ya kuipeleka timu ya Young Africans mikononi mwa wananchi. Inatoa taswira moja nzuri sana kwamba kweli timu hii ni ya wananchi, na utakuta hamasa imekuwa ni kubwa zaidi. Hata kwenye tawi langu pale Hananasifu tumefanya kazi moja kubwa ya kwenda kurenovate hospitali ya Mwananyamala. Kuna eneo ambalo tumelifanyia kazi. Hata pia tunawakaribisha kesho saa 3 asubuhi tuende tukazindue ile kazi tuliyofanya. Hivyo imetuhamasisha watu wengi sana wa rika mbalimbali, wa nafasi mbalimbali serikalini na katika taratibu nyingine za kawaida. Hivyo kwa hili naomba niwapongeze sana mwenyekiti, umefanya kazi moja kubwa sana, asanteni sana. Kwa sababu Yanga inapokwenda na SportPesa inakwenda. Si mnajua kwamba sisi kama wadhamini wakuu tuko sambamba na Young Africans. Na ni kutokana na sababu hiyo, jambo jingine ambalo tunajisikia fahari ni pale Young Africans ilivyobadilisha taratibu za kiuendeshaji. Tumekuwa tukipata shida sana mwaka msimu uliopita, na nimepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa Young Africans Dr. Msolwa. Nimepata nafasi ya kuzungumza vile vile na kamati ya utendaji jinsi gani ya kuweza kuboresha masuala mazima ya football administration. Wameanza vizuri sana, na lazima sisi sponsors pamoja na wananchi na vile vile waandishi wa habari tuandikeni habari ambazo ni very positive, mkiwasaidia viongozi wa Young Africans kuweza kutimiza yale ambayo wako nayo. Wana mambo makubwa na plans kubwa, na kuna mengine mimi nayafahamu, siwezi nikasema kwa sababu sihusiki, lakini nimeona ni mambo ambayo unajua kwenye mashughuli kama haya vijembe saa nyingine vinaruhusiwa. Katika mashughuli kama haya watu wengine wanasema iga, lakini hao mabwana wamefanya vitu tofauti kabisa kabisa na hayo ya kusemwa kwamba yaigwe. Sijui kama mnanielewa. Sasa Young Africans wanakuja na themes tofauti tofauti ambazo zitasaidia football administration, zitasaidia engagement za fans wake na wanachama wake. Na kutokana na hilo naona Young Africans inaleta mapinduzi makubwa katika football administration katika nchi ya Tanzania. Hongereni sana kwa hilo pia. Sasa tukienda kwenye mkataba wetu, kusema kweli tumekuwa na mazungumzo ya jinsi gani ya kuweza yatakuwa yanaendelea. Tumezungumza katika hatua ya kwanza, lakini tunaboresha vipi mikataba yetu na mahusiano yetu ili iweze kuwa ni chachu kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo ya Young Africans yenyewe, lakini football katika Tanzania. Ni jambo ambalo kwa wale ambao wanayanga wanafahamu kelele nilizokuwa nikipiga mwaka jana katika msimu wa mwaka jana na mwaka juzi kwamba nembo ya Young Africans imekuwa ikichezewa. Na nilipata bahati ya kuzungumza na mwenyekiti siku za kwanza kwanza kwamba nembo ya Young Africans ni nembo kubwa iliyohangaikiwa kwa miaka mingi kuwa hapa ilipo. Lakini watu wengi wamefanya mzaha juu ya nembo ya Young Africans. Nafurahi kuona kwamba sasa ile ndoto ambayo tulikuwa tukifikiria Ya Young Africans, hasa vifaa vyake zikiwepo replicas na vitu vingine, vitakuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuuzwa. Sidhani kama tutaziona tena katika miembe. Mimi nawapongeza. Na hapo usichoke kukupa mkono mzee, maana umefanya kazi kubwa sana. Hakika amefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu kuna watu walijitajirisha sana katika eneo hili. Na ingawa SportPesa ilikuwa inapata mileage, unajua kwa kila jezi ikivaliwa na sisi tunafurahi, lakini tungependa zivaliwe jezi ambazo ni sahihi, sio kila jezi. Hivyo na hili inatoa urai kwa wana Young Africans na wapenzi wa mpira wa miguu kwamba wanunue jezi, na haya yatasemwa na wenyewe, lakini wanunue jezi ambazo ni rasmi. Kwa kufanya hivyo tutaipa heshima Young Africans na nembo Young Africans, lakini faida ile itakuja ndani ya klabu Young Africans. Na jambo hili linanipelekea hatua yangu ya mwisho, nayo ni kuwatakia kila laheri Young Africans katika msimu unaokuja. Wamefanya kazi kubwa kutengeneza timu ambayo naiona ni winning outfit, na kuna kila sababu. Mimi kwa wale watu wa zamani wanajua kuna mtabiri mmoja anaitwa Sheikh Hussein, alikuwa akitabiri mambo yanayokuja mbele. Tarimba basi natabiri safari hii Young Africans tutavaa mashada unavyoona, kwa sababu viongozi hawa hawakusajili kwa utashi wao, wamesajili kwa utashi wa mwalimu na benchi la ufundi, na hiyo ndio njia moja ya kuweza kutengeneza a winning outfit. Tofauti na wengine, ukisikia mchezaji fulani mzuri wanamkimbilia, mchezaji fulani Yanga akitaja fulani tunataka kumsajili fulani wanamkimbilia. Wenzetu Young Africans wao wanaangalia vigezo na wapi wawasajili, na kwa hakika wamefanya kazi moja kubwa sana ambayo itatusaidia hata kunyanyua mpira wa Tanzania. Naamini wale wachezaji waliokuja wa nje watakuwa ni kichocheo kwa wachezaji wetu wa ndani kuweza kutap talents za hawa wachezaji wa nje ili waweze kujiendeleza wao wachezaji wa ndani na hatimaye kuweza kuwa na timu ya taifa nzuri zaidi, kwa sababu Young Africans ni timu naweza nikasema imeonyesha ni jinsi gani inaweza katoa talent chini kwa mwaka mmoja mtu akaqualify kucheza katika timu ya taifa. Yule kijana boxer ni mfano mmoja mzuri sana, na naamini mwaka huu tutatoa wengi, maboksa wengi. Boxer sio pikipiki, yule mchezaji wetu yule, watakuwa wengi kwa sababu Young Africans inalea vipaji.
Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Yanga kwamba maelekezo yote ambayo kamati ya hamasa na kamati ya utendaji tumekuwa tukiyatoa, wananchi na wapenzi wamekuwa wakishiriki kikamilifu. Mfano rahisi tu ni hii wiki ya mwananchi, nadhani wote ni mashahidi, nchi nzima shughuli zinaendelea, nchi nzima kila mmoja amejitokeza na kila mmoja anahakikisha kwamba kwenye eneo lao kuna shughuli moja au nyingine, na kama alivyosema mkurugenzi wa SportPesa, basi hata yeye kwenye tawi lake pengine walikuwa wamesinzia, sasa ili hamasa imerudi na wanarudi tena kuihudumia klabu. Kwa hiyo ni jambo jema, lazima tuendelee nalo. Klabu tumefurahi kwamba shughuli imefanyika vizuri, na kama nilivyosema, basi sisi kama uongozi tumejitahidi kusajili wachezaji kulingana na mahitaji ya mwalimu. Hakukuwa na mahitaji ya mtu yeyote, mjumbe wa kamati, na hakukuwa mtu wa kati. Mazungumzo yalikuwa wazi, aliyowahitaji amewapata, na hata juzi baada ya kuona kuna mapungufu aliyehitaji striker ambaye tayari ameshafika na yuko kambini. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama wale wachezaji na benchi la ufundi watapata support ya kutosha, manake mahitaji yao yote wayapate, watafanya vizuri.
Hicho ndicho ambacho kimetokea leo hii Tanzania kwa Yanga kuzindua jezi zao mpya kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Ni wewe shabiki wa Yanga, kilichobaki ni kutafuta mahala sahihi ambapo jezi hizo zinauzwa, ununue, Uivae upendeze, alafu tukutane Taifa siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 kwenye kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini wakati miamba ya soka hapa Tanzania wakiendelea na maadhimisho ya wiki zao, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na yenyewe leo imeondoka Tanzania kuelekea Nairobi, Kenya kwa ajili ya mechi yao ya marudiano dhidi ya Harambee Stars, mechi ya kuwania kufuzu kwa michuano ya CHAN kwa mwaka 2020. Hebu tukaangalie, tukaangane na mwenzetu Mohamed Mohamed ambaye yeye ameisindikiza timu hii ya taifa ya Tanzania hadi uwanja wa ndege. Tuangalie safari yao nzima na nini wanasema wachezaji na benchi la ufundi kuelekea mechi hii muhimu kabisa dhidi ya Kenya.
Tumejiandaa vizuri, vijana wote wako vizuri, hali ya afya iko vizuri na moral. Alafu pia tumeona Kenya, kwa hiyo tulijaribu kuongezea kasi kwa kile ambacho tuliamini kilikuwa kizuri kwetu, tukifanyia kazi kile ambacho tunaona kama kilikuwa sahihi.
Majeruhi ndani ya kikosi wapo ama kikosi kizima ambacho ulikiita kiko timamu na kitaenda kucheza katika mchezo huo kwa wale ambao utaamua waanze?
Majeruhi pako ilikuwa ni Ajibu ambayo hakuwa sawa, Mwantika na Aishi. Lakini nilikuwa na replacement kwa sababu kikosi nimeteua, nilikuwa na wachezaji wawili kwa kila position. Kwa hiyo na nilipata kuongezea wengine kama wengine watatu tena pia wa kureplace, kwa sababu niliona nilihitaji kubadilisha kwa sababu hao wengine wameumia. Kwa hiyo wameripoti wako vizuri na hakuna shida.
Tunamshukuru Mungu, baada ya mechi ya nyumbani tuliendelea mazoezi vizuri. Bado tuna morali nzuri na tumejiandaa vizuri kuweza kwenda kucheza mchezo wa marudiano. Tunaamini tutapambana na Mungu atatusaidia, tutaweza kupata matokeo mazuri na tutaweza kuvuka katika hatua hii.
Watanzania ambao wanaamini katika uwezo wenu, una lipi hasa la kuwaambia, la kuwatia moyo wa kuhakikisha kuendelea kuwapambania na wale ambao wamesafiri tayari wametangulia kule kwenda kuwasupport na kupata ushindi?
Kwanza tunawashukuru Watanzania wote waliojitokeza uwanjani kwa mchezo wa nyumbani na wengine walioweza kufuatilia kuwepo majumbani kwao. Tunashukuru kwa sapoti yao, kuwa tunaomba endelee kutusapoti, kutuamini, waamini sisi tunapambana kwa ajili ya nchi yetu. Tunaenda kutafuta matokeo ili tuweze kuvuka katika hatua hii. Kwa hiyo endelee kuwa na imani na sisi, watuombee tu kikubwa, sisi tutaenda kupambana na naamini kabisa kwa marekebisho mwalimu aliyofanya tukopo mazoezini na juhudi zetu tutazoziongeza katika mchezo huo tutaweza kufanya vizuri na kuvuka katika hatua hii.
Mimi nadhani lengo la Watanzania wote ni kufuzu kwenda kwenye mashindano haya na kwenda kwenye mashindano yatafanyika Kameruni CHAN. Kwa hiyo mimi nadhani benchi la ufundi liliangalia mapungufu ambayo yalikuwepo kwenye mchezo uliopita. Tumefanya kazi, naona section nyingi zilikuwa ni kwenye sehemu ya umaliziaji. Kwa hiyo mimi naamini kwa maandalizi tuliyopata tutapata matokeo.
Mchezo wa Kenya wa kwanza jinsi ulivyowaona na kuelekea katika mchezo wa pili tayari mmewaona na mnajua nini cha kwenda kufanya. Watanzania wategemee nini hasa kutoka kwenu?
Mimi nadhani tuungane, tuisupport timu. Kila siku mimi nasema nchi yetu, timu yetu. Kwa sababu wao walikuja nyumbani wakapata, walikuja hapa away wakapata draw. Na sisi tunaenda kwao. Siku zote mtu ambaye anacheza nyumbani kwake anakuwa na pressure zaidi ya kuliko mgeni. Kwa hiyo mimi naamini kwa maandalizi tutaenda kwenye game plan ambayo technical bench itaandaa. Mimi naamini timu ita qualify.
Kwanza nimeongea na walimu na nimeongea na baadhi ya wachezaji, wanaonyesha kwamba wana ari kubwa na wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi kule. Kwa hiyo Watanzania tuwasapoti, tuwashangilie. Najua kuna makundi mengi yameshatangulia, najua wengine wanaondoka baada ya muda mfupi kwenda kule Kenya kushangilia. Huu ni mpira wa miguu. Mechi ya kwanza tulitoka draw, lakini hata ukifanya tathmini ya mechi ile tuna uwezekano mkubwa tu wa kufanya vizuri kule Kenya.
Mpaka nukta hiyo tunafikia tamati ya Viwanjani kwa siku ya leo. Umeshuhudia matukio matatu makubwa ndani ya Viwanjani: ziara ya Simba ndani ya Azam TV, uzinduzi wa jezi mpya za Yanga, pamoja na kuondoka kwa timu ya taifa ya Tanzania kuelekea Kenya. Mimi naitwa Ahmed Ally, hadi wakati mwingine.